Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, ndugu Waziri Jafo, Sheikh Walid, Sheikh Harun, Sheikh wa wilaya, Sheikh Kaporo, Sheikh Ndauka, Sheikh Alhad, Mama Mtambo, wafadhili, waandaaji, vijana mlioshindanishwa, alhadhirin, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru taasisi ya Al-Kahf na mlezi wake Waziri Jafo kwa kunialika. Kwa kawaida ukialikwa watu wanaanza na maneno kwa kusema tunakushukuru kwa kuja, umechukua muda wako, una shughuli nyingi, lakini tunakushukuru kwa kuweza kuhudhuria shughuli hii. Sasa mimi niseme kwamba mimi nawashukuru ninyi kwa kunipa fursa ya kuja kwenye shughuli ya kheri. Tunakwenda kwenye shughuli nyingi sana, lakini shughuli pekee yenye kheri ambayo tunaalikwa ni shughuli kama hii ya kusoma na kuitukuza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, ambayo wote tunatakiwa kuifahamu vizuri. Kwa hiyo badala ya mimi kuwashukuru, mimi niwashukuru ninyi kwa kunipa nafasi hii ambayo adimu. Pili, nichukue nafasi hii kwa taasisi ya Ashabul Kahfi kwa kuandaa shughuli hii ya mashindano ya kimkoa, kwa kazi nzuri ya Sheikh Harun, Sheikh Kaporo, Sheikh Walid na wengine wote mlioandaa shughuli hii. Tatu, mara nyingi tunapenda kuzungumza juu ya changamoto, lakini mimi ningependa kuzungumza juu ya mambo ya kufurahia. Ninyi wote ni mashahidi. Jikumbusheni miaka 30 iliyopita, je, mashindano ya Qur'ani katika nchi yetu yalikuwaje? Yalikuwa dhalili sana, yalikuwa ya kiwango cha chini sana, na hata wakati mwingine hayakutambulika. Leo mashindano ya Qur'ani yana hadhi, yana heshima, yana viwango vya juu sana, kiasi ambacho kwa mara ya kwanza nimeona majaji wanatumia mitandao kutoa point. Lakini vile vile sio tu tuna majaji, lakini tuna jaji kiongozi vile vile Sheikh Abdallah. Kwa hiyo nadhani mwaka ujao tutakuwa na jaji mkuu, tutakuwa na jaji kiongozi. Kwa hiyo tujisifu, tujipongeze na tufurahie kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Mara nyingi ni rahisi kufikiria mambo ambayo ni ya kujidhalilisha, mambo ambayo yanatokana na changamoto. Nataka niwapongeze wote mnaoshiriki kwenye masuala ya mashindano ya Qur'ani. Tumepiga hatua kubwa sana. Mashehe wamezungumzia sana juu ya Qur'ani. Kila jema utakalofikiria basi ni Qur'ani. Ukifikiria siha, Qur'ani. Ukifikiria amani, Qur'ani. Ukifikiria uchumi, Qur'ani. Ukifikiria benki, vile vile Qur'ani inazungumza juu ya benki. Ukifikiria mazingira, Qur'ani inazungumzia mazingira. Ukizungumzia uhusiano mdogo Na wa kimataifa. Qurani inazungumzia uhusiano. Kwa hiyo hakuna utakalolisema ambalo Qurani haijatoa maelezo na haijatoa tafsiri sahihi. Kwa hiyo Qurani ni maisha ya kila siku. Qurani ni uhai wetu, na Qurani tutaondoka nayo baada ya kuondoka ulimwenguni na kwenda huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli tunapoandaa jambo kama hili, tunaandaa jambo jema, jambo la kheri. Na vijana wetu wengi ni kweli tunayo matatizo, lakini lazima tukubali vile vile shughuli hii ya mashindano ya Qurani hapa nchini imetusaidia vijana kuhifadhi Qurani, kusoma Qurani, kujifunza Qurani na kuishi kwa misingi ya Qurani. Kwa hiyo mashindano haya, ingawaje kwa upande mmoja yanaonekana yamekaa kimashindano, lakini upande mwingine yamekaa kimafunzo, yamekaa kidini, kimaadili na kimaisha. Kwa hiyo niwapongeze waandaji wote wa shughuli hii katika ngazi zote, sehemu zote nchini, wanaoandaa shughuli ya mashindano ya Qurani. Vijana wote wanaoshiriki shughuli hii, mimi naamini ni vijana ambao maadili yao yatakuwa mema, maisha yao yatakuwa mazuri, maisha yao yatakuwa mfano kwa wengine, na wao watakuja kutuongoza katika dini. Kwa kumalizia, anasema moja ya sifa nzuri za hotuba ni hotuba kuwa fupi. Ni washukuru waandaji wote wa mashindano haya tangu ngazi ya chini mpaka hapa ilipofika. Niwapongeze kwa kazi kubwa mliofanya. Niwapongeze kwa kujitolea muda wenu, siha zenu, mali zenu kuandaa shughuli hii. Niwapongeze wale waliowezesha shughuli hii kufanyika, waliofadhili, waliotoa mchango wa hali na mali, na hasa benki ya CRDB. Niwashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa sana. Niwapongeze majaji kwa kazi nzuri mliofanya, kazi ya kheri, mkiongozwa na jaji kiongozi Sheikh Abdallah ambaye ni bingwa sasa ya shughuli hii, kila wakati namuona yuko kwenye shughuli hii. Niwapongeze wazazi waliosaidia kuandaa watoto wao, walioruhusu watoto wao wachukue muda mrefu zaidi kushiriki kwenye mashindano haya mpaka hapo tulipofika. Lakini vile vile niwapongeze vijana mlioko humu ndani, mlioshindana tangu mwezi Shaabani kama nilivyosema, ndugu wangu Waziri Jafo, mpaka hapa mlipofika. Nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri, kwa namna mlivyoshindana, kwa namna mlivyohifadhi Qurani. Na mwisho, na nataka kuzungumzia hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, ameweka mkazo kwenye maridhiano, na tuna taasisi ya maridhiano na amani ambayo inaunganisha dini na madhhabi mbalimbali hapa nchini. Lengo ni lile alilosema Waziri Jafo la kudumisha umoja, mshikamano na amani katika taifa letu. Na mimi ningependa kuwasihi viongozi wa dini, kila madhhabi, kila dini, ni muhimu tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusitafute mapungufu ya kila mmoja, tutafute mema ya kila mmoja.
Ili tuweze kushikamana. Tuseme mazuri ya kila mmoja, tuseme mambo yenye kheri ya kila mmoja, na kila madhehebu, kila dini, tujitahidi tushikamane na wenzetu wengine. Nchi hii kuna dini mbalimbali, kuna madhehebu mbalimbali. Tukiwa kitu kimoja, tukishikamana, kila mwenye dini yake akiheshimu dini ya mwenzake, na amani nayo itadumu. Moja ya sababu ya mifarakano duniani ni pale mifarakano inapotokea baina ya dini na dini, baina ya madhehebu na madhehebu. Ningependa kuchukua nafasi hii kusisitiza umoja na mshikamano miongoni mwa kila madhehebu, kila dini, lakini baina ya dini moja na dini nyingine, ili kudumisha yale aliyosema Waziri Jafo ya amani katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nadhani mambo mazuri ni yale yanayosema kwa uchache. Nitoshe kusema kwamba nawashukuru kwa kunishirikisha kwenye jambo hili, na wakati wote Sheikh Walid nitakuwa niko tayari, Sheikh Kaporo nitakuwa niko tayari, kila mtakapotaka kunishirikisha kwenye jambo la kheri nitakuwa tayari kushirikiana nanyi, kwa sababu na mimi nitakuwa humu nafaidika kwa kuhadhirika katika jambo la kheri kama hili. Mwenyezi Mungu atakabalie funga yetu na sala zetu na dua zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.